Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wanahabari, nimeamua kuzungumza leo kwa ajili ya kueleza yale ambayo hapo nyuma nilikuwa nikizungumza na wanahabari kuhusu madai yangu ambao niliwasilisha katika Tume ya Maadili ya Viongozi ya Zanzibar. Kama tunavyojua, tarehe hizi za mwezi huu wa Disemba kuanzia tarehe 10 na kuendelea 12, kiulimwengu ni siku ya maadhimisho ya haki za binadamu. Na haki za binadamu hizo nazo vile vile zinaunganishwa na maadili na utawala bora kabisa. Kwa hivyo katika kuadhimisha siku ya haki za binadamu, na mimi nikiwemo katika sehemu hizo hizo na maadili na haki za binadamu, napenda kuzungumza haya yafuatayo. Tarehe 30 Disemba, tarehe 30 Disemba mwaka uliopita niliwasilisha malalamiko yangu rasmi kabisa haya hapa, na nilikuwa nikifanya hivyo kila nikitoka kwenye Tume ya Maadili ya Viongozi nikizungumza na vyombo vya habari. Tarehe 30 Disemba niliwasilisha malalamiko yangu haya juu ya ukiukwaji wa maadili kwa viongozi na watendaji wa umma Zanzibar. Na kwenye madai yangu hayo nilikuwa nawalalamikia ni hawa wafuatao. Nilimlalamikia namba 1, Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar. Namba 2, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Namba 3, Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Namba 4, Katibu Mkuu Kiongozi. Namba 5, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu. Namba 6, katika niliolalamikia ni wakurugenzi wa Ofisi ya Rais Ikulu. Na namba 7, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Namba 8, Afisa Mdhamini Ofisi ya Rais Ikulu Pemba. Na namba 9, Afisi Mdhamini wa Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba. Na namba 10, Ndugu Rajab Ali Rajab, mdhamini wa ZMA Pemba. Namba 11, Mkuu wa Tume ya Mipango Pemba. Hawa niliwalalamikia kama hawa ni watendaji wa serikali ambao tayari wameondoshwa katika siasa, wana mamlaka ya kusimamia uendeshaji wa serikali, lakini wakishiriki siasa kinyume na utaratibu. Niliwasilisha malalamiko yangu haya kwenye Tume ya Maadili ya Viongozi. Lakini siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 tume ilinipa wito wa kuniita na kunisikiliza, na mimi wakanisikiliza kwa sababu ushahidi wangu niliwasilisha pamoja na video 4 zenye kuonyesha vitendo hivyo vya ukiukwaji wa kimaadili. Na vitendo vyenyewe ni kumpokea mgombea wao, mgombea wa Chama cha Mapinduzi baada ya kuteuliwa kwa makamu mwenyekiti Dr. Mwinyi, kupokewa Ikulu na watendaji wa Ikulu ya Unguja na Pemba wakiwa wamevaa sare za chama na kupokewa kichama, kinyume na sheria ya utumishi wa umma na kinyume na maadili. Kwa hivyo mimi tarehe 1 mwezi wa pili Januari, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma iliniita chini ya watendaji wao 4 na wakanisikiliza madai yangu kwa upana, na wao waliniambia mimi wananisikiliza ili eti kufanya utaratibu wa wao kuyakusanya yale malalamiko yangu na malalamiko yangu yale, ili hawa niliowalalamikia watapelekewa ili na wao wajibu, halafu tutaitwa. Lakini katika mjadala ule ilionekanika moja kwa moja walikuwa wana utetezi kwa upande mmoja, lakini tulizungumza kwa kina Na nikaonyesha yote niliyoyapeleka kama ni ukiukwaji mkubwa wa maadili ya umma. Nilipeleka kwa sababu tunapinga vitendo vya ukiukwaji wa maadili ya umma. Utumishi uwe ni utumishi, siasa iwe ni siasa. Baada ya mjadala mpana, nafikiri ulichukua saa 1 mpaka 1:30, na mimi nikaonyesha mengineo ambao ninahitaji yalikuwa yamepungua kwa upande, nataka kuiongeza. Tukakubaliana basi nipeleke zile nyongeza zinazohitajika ili sasa tuweze kuwepo katika mjadala. Kwa hivyo mimi siku ya tarehe 6 mwezi wa pili nilipeleka barua yangu ya nyongeza marekebisho ya malalamiko yangu niliwasilisha kwako tarehe 30 mwezi wa 12, na nilipeleka nyongeza. Hii ndio barua ambayo mimi niliwaandikia. Barua hii niliwaandikia ya kuonyesha napeleka nyongeza yangu, na nyongeza yangu ikawa ni hii. Penda vile vile niionyeshe kabisa, ambayo niliwasilisha tarehe 6 mwezi wa pili na barua mbili nyinginezo. Na baada ya kupeleka nyongeza hii nikawasilisha pamoja na barua yangu hii hapa, kama mimi katika huo mjadala utapofika sasa kuitwa, mimi kuja na mwanasheria wangu. Si ni barua mwisho ambayo tuliwasilisha siku hiyo ya kuonyesha kama mimi ninahitaji kwenda na mwanasheria wangu katika kujadili lile swali. Ninachopenda kukisema leo ni tarehe 20/23. Malalamiko yangu mimi niliwasilisha tarehe 30 kama nilivyoonyesha hapa Disemba 2022. Huu ni mwaka mmoja sikupokea tena taarifa yoyote ya kuniita, kuwaita, kuja kukaa au kuniambia uamuzi tumelifikia ni huu huu na malalamiko yako. Lakini nimeshangaa zaidi hivi kwenye baraza la wawakilishi ambalo limemalizika hichi kikao hichi kilichomalizika wiki hii, waziri anashirika na utawala bora akizungumza kama tume ya maadili imeweza kuyajadili mambo mbalimbali na kuwapatia ufunguzi hata yale yaliyowasilishwa na watu waliolalamikia binafsi, waliolalamikia utendaji wa kisiasa. Si kweli. Hicho kitu nilichokieleza mimi kwa upande wangu kimeshindikana. Na mimi nilikwenda kwenye tume ya maadili ili kuonyesha ni namna gani demokrasia na utawala bora hauheshimiwi. Yanapokiukwa maadili ndio msingi mzima wa utawala bora, wa kuheshimu sheria, wa kuheshimu katiba unapovurugwa. Na ndani ya nchi yetu hii hayo ndiyo mambo yaliyokosekana. Kila kitu kinafanyika kinyume na utaratibu. Uvunjifu unakuwa mkubwa, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa. Sasa unaposhangaa tume ya maadili kama hii ina mwenyekiti ambaye ni mwanasheria, ina wajumbe wa tume hii walioteuliwa na kula kiapo watasimamia maadili, wanashindwa kwa maadili. Unaona jinsi gani pesa za umma za nchi hii, pesa za walipa kodi zinawalipa watu kwenda kukaa kwenye mamlaka ya maeneo bila kutenda haki. Tumefika katika kiwango hicho cha watu wenye kusimamia maadili, wao wenyewe wanavunja maadili. Wanapolalamikiwa wanasimama upande wanaotaka, hakuna hatua inayochukuliwa. Ni aibu. Sasa haya ndiyo yanayopelekea chuki, ndiyo yanayopelekea mtengano, ndiyo yanayovunja maelewano kwa watu. Unapoiona tume ya maadili ya viongozi, chombo cha juu, hakiwezi kuchukua hatua kwa kiongozi anayevunja kwa mujibu wa utaratibu. Hatua gani wanafaa? Wanafaa vipi kukao? Huu mwenyekiti na timu yake anapasajwe kuwepo, aondoke kwenye madaraka. Hatuwezi kuwa na watu ambao wao wenyewe maadili kwao hawawezi kuyaheshimu. Ya kutenda haki, lazima hivi vyombo vionekane vinatenda haki. Sasa kesi yangu mimi hapo Nimepeleka mimi binafsi mwaka jana, huu mwaka mzima, nitaitwa lini? 2025. Hapo ndo naposhangaa na hapo ndo napotoa fursa, tunaona yanayofanyika. Kwa hivyo zile tume zilizo katika nchi, kwa sababu maadili hayapo, kwa hivyo huwezi kwenda tume ya utumishi wa umma kama utaona kunatendwa haki. Hakuna haki. Huwezi kwenda kwa tume ya haki za binadamu hapa Zanzibar. Imekuwa kazi yako imekuwa pale kukusanya, hakuna unachokiona. Unakwenda kukuta taasisi kama ZLS iko kimya katika mambo kama haya na mengineo yanayofanyika. Kwa hivyo ndani ya nchi hii tumefikia pahala wananchi hawajui ni mfumo upi unaoendeshwa. Wananchi hawajui hizi haki ziko vipi. Wananchi wanajua hawajui vya kutofautisha lipi ni lipi, lipi ni la sheria, lipi lisilo la sheria. Kwa sababu kila kitu kimeingizwa katika siasa. Kila kitu ni siasa nchi hii. Matokeo yake shahala balahala katika nchi, shahala bahala katika utendaji, shahala bahala katika kila aina ya taasisi katika nchi, kwa sababu hatuheshimu maadili, kwa sababu taasisi tunazopewa kuzisimamia haziongozwi kwa mujibu wa taasisi. Sisi tulitegemea, mimi nilitegemea kama hii tume ya maadili inaongozwa na mwanasheria, mwanataaluma alobebea na amefanya kazi sehemu nyingi na namheshimu sana mimi, lakini nilitegemea wangeanza kuchukua hatua ili kurekebisha mfumo kurudi katika pahala pake. Unaporekebisha mfumo kurudi pahala pake, kila taasisi ikafanywa kwa mujibu wa haki zake, kwa mujibu wa sheria zilizokuwepo, kwa mujibu ya maelekezo yaliyokuwepo katika nchi, na kufuata utaratibu uliokuwepo ambao umepitishwa, ambao upo, ambao una kila aina ya sheria ya kuweza kusimamia na utekelezaji. Vitu kama hivi vingechukuliwa hatua. Matokeo yake sasa tunaona zaidi. Mi baada ya kulalamika nilitegemea Disemba tungeitwa na ungeitwa hawa wakaweza kutofautisha kati ya siasa na utendaji wa serikali kwa wale ambao wenye mamlaka ya kiserikali ambao wametolewa katika siasa. Matokeo yake sasa vurugu limekuwa limezidi, kila kitu kinafanywa wazi kabisa, kila kitu kimeingizwa kwenye siasa, kila kitu hapa ni cha Chama cha Mapinduzi, kila kitu kinafanywa kwa kukibeba Chama cha Mapinduzi. Haya yote yanafanyika, tunaijenga jamii ambayo inaelekea kubaya. Nikapeleka tume ya maadili. Lakini nchi hii, nawaomba wananchi, hebu tusimame kwa pamoja, tupinge vitu kama hivi. Taasisi zilizokuweko za kutetea haki za binadamu, za kutetea utawala bora zilizokuweko, hebu zisimame, ziache kutumika, ziache ubarakara, zisimame kwenye sheria. Vinginevyo tunakwenda kubaya kabisa. Hapana nidhamu, hapana adabu, hapana utendaji, hakuna kinachoheshimiwa. Kimeharibiwa kila kitu, mfumo umeharibiwa na watawala, kila kitu kimegeuzwa ni cha siasa. Tumeshindwa kupambanua. Haya ni yanaelekea katika siasa, yafanywe na wanasiasa. Haya ni watendaji, yafanywe na watendaji. Matokeo yake leo hapa, utumishi wa umma, utumishi umeondoshwa katika siasa. Unaweza kuitwa na naibu katibu wa CCM tu, msemaji wa CCM akaambia, we njoo hapa, hebu eleza haya na haya na haya na haya, wapi na wapi kwenye katiba, wapi na wapi kwenye katiba hapo. Mashirika ya umma inaweza kuitwa, we ZURA, njoo hapa, eleza mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Mwinyi ya CCM. Mehusu nini ZURA na Dr. Mwinyi? Chombo cha serikali imehusu nini na CCM Kisiwandui? Kabisa. Kwa sababu unapomaliza masala ya kiilani kwa chama cha siasa, serikali kama ishakuwepo, utendaji ndio unaosimamiwa, taratibu ndio zinazofuatwa. Sasa vitu kama hivi havipaswi kuendelezwa. Mimi nimesimama kupiga kelele na nitaendelea kupiga kelele, na nikifika muda nitakwenda hata mahakamani na kwingineko kuendeleza kupinga vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu, wa kutofuata maadili, wa kutofanya. Leo tunasherehekea duniani, Zanzibar ndio iko hivyo. Tusidanganye, tuiambie dunia kama Zanzibar Utawala bora, haki za binadamu na maadili haupo, kwa sababu vyombo vyote hivi vimetekwa na Chama cha Mapinduzi. Asante sana kwa kunisikiliza.